Kwa hivyo mimi namwalika Raila Amolo Odinga ajoin the Muslims, aje atujoin, hata yeye afunge, ajiombee Mungu, aombe Mungu amsamehe. Huu ni wakati wa kuomba Mungu na uombe toba na usamehewe.
Tuliweza kushuhudia yale yametokea siku ya Jumatatu na ni mambo ya huzuni kabisa. Sisi ile ambaye inatugusa na inatuhusu kabisa ni kupelekea maandamano watu wetu ambayo walikuwa hawana habari, hawana haja.
Raila afahamu ya kwamba huu mwezi ni mwezi wa ibada, na kando na kuwa mwezi wa ibada, anatatiza hata masomo ya watoto. Kwa hivyo kama atafanya maandamano yake, ajiepushe na sehemu ambazo jamii ya Waislamu wanaendeleza ibada yao.
The only way to avoid chaos and anarchy is always to follow the Constitution and the laws of the land. We therefore appeal to all leaders to pursue the path of peace and dialogue and create a climate and enabling environment where all Kenyans can work and increase productivity.
We are witnessing a high level of unemployment that has made our youth to lose hope and are disillusioned. In this background, the appointment of the bloated CSS does not show sensitivity to the prevailing economic situation.